Leo kwenye Amka na Mchaka Mchaka tuna ugeni mzito. Usitoke kando ya redio yako.
Kwa mwaka 2018 lengo letu kubwa la Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ni kuhakikisha kwamba tunapunguza hayo matukio, kama sio kupunguza basi yamalizike kabisa, na tumefanikiwa kwa namna moja au nyingine ukilinganisha na mwaka 2017. Kwa mwaka 2019 tutaendeleza elimu ili kila mwananchi ajue nini anachostahili pindi anapopata na tatizo lolote linalohusiana na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Kwa hiyo tuna mpango mkakati wa kutoa elimu kwa yani elimu zaidi ili wananchi waelewe kwanza majukumu ya Jeshi la Zimamoto, pili waweze kuitaarifu zimamoto pindi wanapotokewa na matatizo.
Ndiyo. Sawa.
Mbeya tuna magari 7
Ndiyo. Kwa mkoa wa Mbeya.
kwa mkoa wa Mbeya.
Ndiyo.
Katika magari hayo 7,
Mm.
magari matatu
Ndiyo.
yapo mjini,
Mm.
magari matatu yapo Mbeya Songwe Airport na gari moja liko Tukuyu.
Ndiyo. Ndiyo. Ah, sawa.
Songwe Airport wana magari mawili ya kuzimia moto na moja la utawala.
Sawa.
Halikadhalika mjini wana magari mawili ya kuzimia moto na moja la utawala.
Mm.
Na Tukuyu tuna kituo kidogo, sio kituo kikubwa hapana. Tuna kituo kidogo lakini hakina gari la kuzimia moto ila lina gari la utawala. Sawa mtangazaji. Jeshi la Zimamoto kwa kipindi cha mwaka 2019 tunatarajia kuanzisha kituo cha zimamoto wilaya ya Kyela
Mm. Ndiyo. Mm. Ndiyo.
na kituo kingine cha zimamoto kitakuwa wilaya ya Chunya
Ndiyo.
kama ikama ya watumishi itaruhusu kufanya hivyo. Lakini huo ndio mpango wetu ili kuwa karibu na wananchi. Kama nilivyozungumza mwanzo, majukumu yetu na kazi zetu ni kufanya maokozi. Kama kwenye mafuriko, Jeshi la Zimamoto litashiriki katika kufanya maokozi kwa wale waliopatwa na janga hilo. Kwa hiyo elimu tunaendelea kuitoa ili wananchi wajue kazi zetu pamoja na majukumu. Ndio tunatoa elimu kama hivi, siko studio, kwamba tunatoa elimu kwa wananchi. Nimesema kazi ya zimamoto au majukumu yake ni kuzima moto, ndio kitu cha kwanza. Kuokoa maisha ya watu na mali zao. Kutoa elimu kama tulivyo.